Yes, bwana, imekuwa ni kawaida ya baadhi ya mastaa Afrika, tukizungumzia mastaa ambao wanavuta mkwanja mrefu hapa Afrika kwenye bara jeusi wanasema, ambalo wazungu lilibatiza kuwa bara jeusi. Baadhi ya mastaa bwana wamekuwa na tendency kubwa ya kuwa na vile vitu vya thamani ambavyo mastaa ambao wapo katika ulimwengu hususan kwenye mabara ya Ulaya huko na Marekani pia wamekuwa wakinunua. Yes, hapa tunazungumzia vile vitu vya thamani bwana ambavyo baadhi ya mastaa, ili uonekane wewe ni star lazima uwe navyo, ni lazima pia hata quality ya vitu wanavyovitumia iwe ya juu sana. Hapa sasa leo bwana, usiku wa kuamkia leo kumekuwa na story nyingi sana zikimuhusu Diamond Platnumz ambaye bwana yeye amenunua saa ya zaidi ya milioni 69, hapo tunazungumzia USD 30,000 bwana, USD 30,000. Hiyo ni saa ya mkononi, saa ambayo wewe pia unaweza ukaivaa. Lakini mtu mzima Diamond Platnumz amenunua kwa zaidi ya milioni 69. Hii inaonyesha ni kiasi gani Diamond Platnumz ni mkubwa sana kwenye mziki wa Kiafrika. Hapo tunazungumzia Afrika, lakini pia ughaibuni huko. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe bwana, Diamond Platnumz yuko kwenye nchi ya Marekani ambapo huko anapiga show. Yes, anapiga show. Nadhani ndio kitu pekee ambacho kinawaingizia wasanii wengi sana pesa. Tunazungumzia mtonyo. Show ni kitu ambacho kinawatengenezea wasanii wengi pesa nyingi sana katika ukanda huu wa Afrika. Yes. Sasa Diamond Platnumz bwana, baada ya show kadhaa sasa ameanza kuonyesha ni kiasi gani yeye ni mkubwa kwenye industry ya hapa Afrika. Tunazungumzia industry ya music. Yes. Kama unavyojua bwana, categories ziko nyingi ambazo wasanii vile vile zinapelekea wao kuingiza pesa nyingi sana, na categories za artist ni wengi. Kuna music artist, kuna film artist, kuna comedy artist, lakini hapa tunazungumzia kitu ambacho ni music artist. Diamond akiwa anatuwakilisha vyema kabisa, lakini vile vile kwenye show hizo hayuko peke yake, yuko pia na Harmonize ambaye pia alienda. Kama unavyojua Harmonize ni amekuwa hasimu mkubwa sana wa Diamond Platnumz, lakini vile vile Harmonize amelelewa na Diamond kimziki. Tukizungumzia kulelewa tumaanishi malezi ya baba na mama, hapa tunazungumzia malezi kimziki. Yes. Kwa hiyo Diamond Platnumz na Harmonize wapo kwenye tour yao huko US, lakini kila mtu alienda kivyake vyake. Harmonize alitangulia, lakini Diamond Platnumz akafuatia. Kwa hiyo design kama battle kutoka hapa Tanzania limehamia huko ughaibuni bwana. Watu wanaendelea kuenjoy live show huko Marekani bwana, watu hawapendi recorded show, wanataka live show, waone kiasi ambacho anakitoa kinaendana na kile ambacho nyie mnakifanya. Yes. Kwa hiyo jeuri ni kama zimeanza hivi. Kama kunakumbuka, Harmonize naye baada ya kupiga show mbili tu Marekani alituonyesha cheni ambayo alinunua, cheni ambayo wengi wanaita ni ambulance kwa jina la utani la Baba Levo B, Levo B, fundi manyumba. Yes, anamtania kwa jina la kwamba ile cheni yake ni ambulance, akirudi Tanzania basi waikatie leseni ianze kubeba abiria, kwa sababu mbele hapa design kama inawakawaka hivi. Kwa hiyo ni fashion ambayo Harmonize mwenyewe aliamua kuidesign. Sasa hiyo saa ambayo amenunua Diamond Platnumz ni aina gani? Ni saa ambayo kwa kweli kwa generation ya sasa hivi ni saa ambazo zina gharama kubwa sana. Tukija kwenye generation ya saa, ni kampuni ya Rolex ambayo inajishughulisha na kutengeneza vitu vya thamani vingi kama pete, cheni pamoja na saa. Kwa hiyo Diamond Platnumz aliweza kuibuka kwenye duka hilo na kuweza kufanya manunuzi bwana, yeye akapendekeza saa. Diamond Platnumz ni mpenzi sana wa vitu vya thamani. Hapa tunazungumzia cheni, leni zile, hapa tunazungumzia saa, pete, nini. Diamond Platnumz always ana shine akiwa na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo baada ya kupita tu kwenye duka hilo akasema sio mbaya, milioni 69 ni kitu gani kibongobongo? Na ni pesa ambayo kwa kweli kwake ni ndogo mno mpaka kupelekea kununua saa. Watu wengi wanaweza kashangaa kwa nini amenunua saa na sio gari. Diamond Platnumz mwaka 2014 kwenye mahojiano na Millard Ayo aliweza kueleza kwamba Yeye kiu yake kubwa ni kununua gari aina ya Rolls Royce, ndo gari ya ndoto yake, na ameweza kuinunua mwaka huu Rolls Royce Cullinan 2021. Ni gari ambayo ilikuwa ni gari ya ndoto yake na hatimaye ametimiza. Kwa hivyo vingine anafanya extra, Anafanya extra. That's why ameweza kusimamia wasanii wengi na wakubwa ambao tunawaona sasa hivi, na wengi sana kupitia yeye pia wameweza kufufuka ambako mahala walipokuwa. Unajua mziki sasa hivi umekuwa ni ushindana, mziki ni pesa. Kwa hiyo Diamond Platnumz anatuwakilisha vizuri kabisa kwenye industry ya Bongo Flava. Yes, Bongo Flava, Diamond anatuwakilisha vizuri kabisa, na ndio maana show zake USA zimekuwa ni mwitikio mkubwa kabisa, na hata promoters ambao wanamchukua Diamond Platnumz wanaamini kwamba anaweza vile vile kuwapa impact kubwa sana. Huyo ndo Diamond Platnumz. Sasa kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini kisha nagonga alama ya kengele, lakini vile vile nakukaribisha kucomment bwana, Comment kadri unavyoweza bwana, kwa sababu comment ndio msingi wa maisha yetu, au sio? Mi Jonas Jones JR ndo langu jina, unaweza kunifollow Instagram, Facebook pamoja na Twitter @JonasJonesJR.